Kulingana na Mary Wambui, mwenyekiti wa idara hiyo, sensa hiyo inalenga kubaini hali ya sasa na idadi kamili ya familia za mitaani. Wambui alisema kuwa matokeo ya sensa hiyo yatasaidia serikali kuweka mipango bora ya kuwasaidia wahusika kwa kuwapatia huduma za urekebishaji na mahitaji ya kifedha.
Also, we are going to do the census. This at the end of this June, to know how many street families who are sleeping outside, so we can give the government the plan and the figure.
The last street family census was done in 2018, and we had a population across the country of 46,000. Now this is 5 years down the line, and we want to see whether that number has gone up.
Bodi hiyo inayoshughulikia maslahi ya familia za mitaani ilisisitiza kujitolea kwao katika kutekeleza mpango wa serikali wa kuhakikisha kuwa inafanikisha kuondoa familia za mitaani nchini.
So far board tuko na shamba tumenunua kama board 20 acres. Tumepata tayari, tuko na title deed ya hiyo shamba. Tunataka by next year tuongeze tena institutions zingine, at least tufike hata 30. Sasa tuko 24, tufike 30 ama 35, na tunataka tu cover 47 counties.
Serikali tayari imetoa shilingi milioni 50 kwa taasisi 24 zinazoshughulikia urekebishaji na maslahi ya familia za mitaani.
Yangu kwa serikali ni moja, watuongezee pesa, sababu wale wameomba hii pesa ni wengi sana, lakini ile pesa serikali inapeana ni pesa kidogo sana. Changamoto ingine tuko nayo ni hiyo ya utapata kuna mtu anaenda nchi jirani kama Tanzania, analeta watu hapa, anaombaomba na jioni wanachukuliwa wanarudishwa papa nyumbani kwao.
Ripoti ya sensa ya kitaifa ya mwaka 2018 kuhusu familia za mitaani ilibaini kuwa kuna watu 46,639 wanaoishi mitaani. Kaunti ya Nairobi ilikuwa na idadi kubwa zaidi ya familia hizo ikiwa na watu 15,337. Wengi wa wanaoishi mitaani kote nchini ni wanaume wakiwa asilimia 72.4, vijana asilimia 45.3, huku watoto wakiwa asilimia 33.8 ya jumla ya idadi hiyo. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.